Ya rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala ambayo yanataalaki na somo yetu inayopatikana ndani ya mwezi kama huu, na kutokana na wakati unapokuwa masiku yamebaki machache, tumeonelea tuingie katika kuelezea mambo ambayo mengine ni aula zaidi kuyaeleza. Kwa hiyo tumeacha kidogo kutokana na falsafa au hikma ya saum ambayo tulikuwa tumeshaianza. Moja ya saum ni kutuletea taqwa, hikma ya pili ni kutukumbusha neema na kutujenga tabia ya kushukuru, hikma ya tatu kututengenezea tabia zetu. Yote haya yanapatikana katika darasa la saum ndani ya Ramadhani. Lakini pia kutokana na umuhimu wa kukumbushana vipengele ambavyo vinahitajika ndani ya saumu mtu ili iwe saumu yako iko sahihi au iko sahihi, tuona tuingie katika arkanu saum. Kama inavyojulikana, arkanu saum ni chache mno kuliko ibada nyingine zote, lakini kwa uchache wake zina umuhimu wake, ambayo tukiangalia arkanu saum ni tatu tu. Ya kwanza kabisa utaona ni ya kwanza ni nia, ya pili kujizuilia na yale mambo yanayofunguza, na ya nne ni mwenyewe mwenye kufunga. Lakini ndani yake kuna maelezo ambayo yanahitajika watu tu tuyajue kutokana na mwelekezo na umuhimu ili saumu yetu iwe katika hali nzuri. Tukianza kwa kusema hapa, tunasema arkanu saum wa shurutuhu. Arkanu saum thalathatun, kwamba kila kitu katika ulimwengu kina misingi na mifumo yake, yani kina nguzo zake. Kila kitu kitaka kisilihi, hata majengo yakitaka yakae imara, basi zile nguzo zinawekwa imara. Ikiwa nguzo haziko sawa sawa, basi na ile jengo lenyewe litakuwa haliko sawa sawa. Kwa hiyo la kwanza kabisa ni nia. Wanachuoni wanatuambia kwamba la budda minha, inabudi nia, kwa sababu haiwezi ikasihi ibada ya aina yoyote ile isipokuwa kwa nia. Maanake kuna vitu viwili, kuna ibada na ada. Katika maisha yetu sisi tuko katika hali hizo mbili, kuna kitu kinaitwa ibada na kuna kitu kinaitwa mazoea. Kwa hiyo kama ibada, cha kulitenganisha na kulipambanua kwamba hii ni ibada ni nia. Ama ada haihitaji nia, unaweza ukafanya kwa namna yoyote na kwa sura yoyote na ikawa sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba nia katika suala la ibada ni muhimu. Kadhalika katika saumu imekuwa ndiyo nguzo haswa, kwamba ukikosa nia maana yake na hiyo saumu yenyewe haipo. Na kama tunavyosema kwamba inakuwa lazima pia kwa nia ya Ramadhani kuilaza usiku wake, japo kwa muda mfupi, japo kwa masaa mawili, saa moja. Wakaenda baadhi ya ahlul ilmi kwamba hata luhaidat hiyo kwamba hiyo nia imepatikana usiku, haijapatikana mchana, sababu ni saumu ya wajibu, ni saumu ya fardhu. Ama ulama katika nini saumu za sunna za fadhila hizi, ziko riwaya mbalimbali zinaoashiria kwamba inawezekana kuwa kwamba ukatia nia, sio lazima kufanya atabit, kufanya ile atabit. Wanasema shekhe hapa, la yasihu an-naflu illa binniya min al-layl. Katika hadithi Mtume anatuambia man lam yubit siyama min al-layli fala siyama lahu, ambayo ni riwaya amepokea Abu Daud, Nisai na wengineo, kwamba mtu yoyote ambaye hajanuia Usiku, maana hajalaza nia, hajanuia usiku, basi huyu hana saumu. Kwa hiyo ndio maana inahitajika kwamba tujue hichi kipengele cha nia kwa namna iliyokuwa nzuri ya kukumbushana. Wengi tutajua, lakini kukumbushana ndio watu tunakuwa imara. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Tukiwa tunaingia katika mabahathi ya nia, tutaelezea kuna nia ya kutamka, kuna nia ya kula daku, kuna nia ya kuwa kwamba wewe umedhamiria tu basi, lakini hujakula daku wala hujatia ile nia ambayo inajulikana nia. Tutakuja kuielezea kwa ufupi. Tuende nguzo ya pili. Nguzo ya pili inatuambia ni al-imsak an jamii muftarati as-sawm min awwal an-nahari ila akhirih, ni kujizuilia na yale mambo yanayofunguza saumu kuanzia yani mwanzo wa mchana ambayo ndio ile asubuhi, alfajiri kwa time yake inapoingia. Na pia hapo tutakuja kuzungumza, tukizungumza masuala ya nia, namna ya ulaji wa daku. Pia kuna riwaya zingine zinababaisha, kuna watu wamefahamu ndivyo sivyo, kwa mwingine anakula daku mpaka adhana imalize. Na mafunzo mengine yamekuja kwamba unatakiwa ujizuilie ndani ya dakika 15 mpaka 16. Ala kulli hali, Mwenyezi Mungu akiwatufikia tutaangalia kwa haraka haraka kutokana na masiku yetu haya. Lakini mwanzo wa mchana au mwanzo wa siku ni ile alfajiri kwa taimu ya swala. Kwa hiyo unatakiwa mtu jitahidi ule usiku mzima kama tulivyoruhusiwa na sharia, lakini ikifungiwa katika maule ujizuie, na baada hapo ujizuie mpaka kufikia wakati wa kufungua saumu. Yajibu ala saim maarifatuha, inalazimika kwamba kila mwenye kufunga ajue jambo kama hilo. Kama yeye ajui, basi ategemee ahlul ilmi katika mji wake, kwa sababu ndio mategemezo ya saumu, ni nguzo. Ikiwa mtu hujui time ya kufungua na time ya kufunga, saumu yako inakuwa ipo tu basi, unakuwa kama imam, unakuwa kama mtu unafuatisha tu bendera. Itakuja siku ya Kiyama ndio wale wanajulikana wameswali, wanajulikana wamefunga, lakini kumbe ni taabu na mashaka tu kwa sababu ya vitu kama hivi. Nguzo ya tatu ni as-saim, yule mfungaji mwenyewe pia ni nguzo. Na hii utaona kwamba falsafa ya somo uzito wake na ukubwa wake, kwamba ibada nyingine zote hatujajaliwa kwamba nguzo kwa yule mtu mtendaji. Kwa mfano kwenye hija kuna nguzo za hija maarufu tunazijua, lakini hajaambiwa kwamba alhaji ni nguzo. Swala pia ni nguzo, lakini hajaambiwa kwamba almusalli ni nguzo. Lakini somo haiwezekani, lazima nguzo awe apatikane yule mwenye kufunga nguzo yenyewe. Akikosekana mwenye kufunga, maana yake na somo yenyewe hamna. Kwa maana ukikosekana wewe pia na Ramadhani yenyewe hamna. Wewe mwenyewe umeaidiwa ni sehemu ya nguzo, kuwepo kwako ni sehemu ya nguzo. Kivipi? Kwa sababu ya nini? Asaumu amrun adami, funga ni jambo ambalo haliwezi kujulikana. Adami ni jambo kama halipo. Tofauti swala unaweza ukaitasawiri nje, tofauti ya haji unaweza ukaitasawiri nje, lakini saumu haiwezekani kuipiga picha nje ya pale. Tunasema bwana, nani mfungaji hapa? Sote hapa tumefunga, tutajulikana wafungaji kwa sababu tuko ndani ya Ramadhani, tutajulikana hao wafungaji. Lakini tukiambia mueleze anafunga vipi mtu kama huyu, huwezi kumweleza. Lakini swala waweza kumweleza, hija waweza kumweleza kwamba mtu akiwa anaswali anatakiwa aelimie, afanye hivi, ainame, akiinama, akiinuka, akimaliza hapo atakuwa ameswali. Na hija hiyo hivyo, akitoka hapa akienda safari akahirimia sehemu fulani, atakuwa ameshapata hija. Lakini swala huwezi, somo huwezi kaeleza kwamba awe hivi awe vile, akapata ile somo inavyohitajika. Kwa ndio maana ikahesabiwa pia ni katika namna ya nguzo. Kwa wewe mwenyewe sasa ujitambue ni nguzo ya kufunga. Sasa maana yake kama unadharau au unazembea au hujui yale masharti, utakuwa umevunja jambo zima la dini. Yaani ile somo nzima ya hii ya Ramadhani haipo kwa sababu wewe mwenyewe haupo. Kwa hapo ni kipengele cha kuzingatia. Kwa nguzo za somo, nguzo zake ni tatu. Ya kwanza nia, Nia na daraja zake kama tutakavyojaaliwa kuieleza. Ya tatu, kujizuilia na vile vifunguzi mwanzo wa mchana wa Ramadhani mpaka mwisho wake wa Ramadhani kwa tahqiqi ya nyakati. Na jambo la tatu kabisa ni yule mwenye kufunga mwenyewe ni sehemu ya nguzo. Sasa saumu ili sihi ina masharti yake, na masharti hayo yapo yasiyopungua, masharti yasiyopungua sita, kwa wengine ni matano, na hatutoweza kuyaeleza kwa ufasaha yote, isipokuwa tutaeleza jambo moja ambalo hili linasumbua, linatatiza. Mwaka jana pia yakaja masala ya kuulizwa kutokana na hiyo sharti moja katika sharti zinazopasa kufunga. Mtu hawajibikiwi kufunga mpaka hawe mambo haya. Kwanza ni Muislamu, hiyo maarufu, awe Muislamu, kwa maana mtu kafiri akifunga isihi mpaka asilimu. Kisha al-aqlu, awe mtu ana akili, mtu ambaye mtoto mdogo au mwendawazimu. Mtoto mdogo maana yake hajafikia umri wa tamyiz, hajafikia huyu, hata akifunga somo yake ipo, lakini akifikia umri wa tamyiz, maana yake na tamyizi maulama wamesema ni tofauti, lakini kinachozingatiwa ni kufikia mtoto umri wa miaka 7. Lakini mwingine wamesema kula peke yake ni katika tamyiz, ukimwekea moto na kitu kizuri akachagua kitu kizuri ni katika tamyiz. Lakini tamyiz inazingatiwa na sheria kutumia mtoto miaka 7. Hapo akifunga inasihi an walidaini, inasihi somo kama hiyo, lakini thawabu watapewa wazazi wake wawili. Na mwendawazimu hivyo hivyo akifunga haisihi. Kwa sababu gani? Hawa wapo katika namna ya taklifu. Hiyo ni akli. Akli ni muhimu sana, na ndio maana tukaambiwa ibada zisameheki maadamu unayo akili, lakini sio kuumwa labda mguu umeumia au homa au hivi, hausameheki kufanya ibada isipokuwa uwe una akili. Jambo la tatu, albulugh, baleghe, atakuwa mtu awe mkubwa, asiwe mtoto. Kisha itaqatu sawm, ambao hapo mimi nitapozungumzia itaqatu sawm, kuweza ile saumu yenyewe, ile saumu yenyewe uwe umeiweza. Wasiha, na afya, usiwe mgonjwa, usiwe kadha, ambayo hiyo ukihesabu ni ya sita. Siha katika sharti za kupasa saumu ni ya sita ni siha, na ya saba al-iqama, kuwa mtu umekaa katika mji wako hujasafiri. Kwa maana ukisafiri kuna hali fulani unaruhusiwa mtu ule, lakini ikiwa unaweza kufunga na huku unasafiri ndio aula zaidi. Wa antasumu khairun lakum, na pia mtafunga ni bora kwenu. Sasa tuiangalie sharti ya kupasa kufunga ambayo ni itaqa, itaqatu sawm, kuiweza saumu. Kivipi? Kwamba mtu hawajibiki na saumu kiuislamu mpaka awe ameweza kuifunga hisan wa shar'an, ameweza kufunga ile saumu yenyewe kihisia na pia kisheria. Kihisia ni vipi? Kwa maana kwamba hana tatizo lolote la kiafya, huyu unaambiwa ameweza kihisia. Na kuna kisheria, huyu ana siha na kila kitu, lakini hawezi, kama tulivyosema vile mwendawazimu, mtoto mdogo au mwanamke katika masiku yake hawezi akafunga, huyu anakuwa yeye amezuilika kufunga au hana uwezo wa kufunga kisheria ama kihisia, kama vile ugonjwa na mengineyo. Sheikh anatuambia hapa, la yajibu sawmu ala man la yutiquhu hissan au shar'an likibari. Kwanza ameanza kwa utu uzima. Ikiwa mtu hawezi kufunga kwa ajili ya utu uzima, afika utu uzima kiasi ambacho akikaa na njaa ndio sababu ya kupata umauti, akikaa na njaa ni sababu ya kupata maradhi, huyu mtu hatakiwi kufunga. Kuna namna zake tu, anatakiwa atoe kibaba kama namna ambayo tutakayokieleza. Kisha kuna maradhi, mtu sio mtu mzima, lakini amepata maradhi ambayo imempelekea atakiwa labda atumie dawa, hata kama asipokula chakula haipodhoofishi, lakini atakiwa atumie dawa. Hapa analazimika afungue, huyu anahesabika hawezi kufunga. Na pia mtu aliyokuwa hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi ambayo yurja buruhu au la yurja buruhu, Yani ana maradhi ambayo yanatarajiwa kupona au yanatarajiwa kupona, hao wote ni wanatakiwa waache kufunga kwa sababu ndani yake ni mashaka, na dini sio tunasema imekuja kuleta maslaha, kutengeneza, kumtetea mwanadamu katika maisha yake, kumtengenezea wepesi. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, yasiru wala tuasiru, dini yusr, kwamba tufanye wepesi tusifanye uzito katika dini, na dini yenyewe ni nyepesi. Sasa ikiwa mtu ana tatizo alafu anaambiwa na sheria lazima afanye, huo sio utaratibu wa Mwenyezi Mungu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ambayo jambo haliwezi. Kwa hiyo ukiwa katika hiyo, kwa sababu kuna mashaka inapelekea mtu kama huyu aache kufunga. Lakini fayalzamu alfidya wal qada, ikiwa mtu ambaye ana maradhi ambayo inatarajiwa kupona, huyu katika hali zake kuna wakati anatakiwa atoe fidia, kuna wakati anatakiwa afunge. Vipi tutajua. Na tukiambiwa fidia katika Uislamu, maana yake ni mtu kutoa kibaba kimoja min ghalibi quti albalad, katika chakula cha ule mji ambao kimezoeleka. Kama watu wamezoea kula mchele, alhamdulillah ndio huo huo. Wamezoea kula ngano, ndio huo. Wamezoea kula mahindi, atoe kibaba kimoja kwa yule mtu ambaye aliyokuwa amefunga, hajajaliwa kufunga, aweze kuwa mbadala wake. Al-akh kule anaonyesha mkono kama kuna swali. Tutatoa dakika 10 baada ya kumaliza maudhui kwa swali. Kwa hiyo ni nzuri kama mtu ana swali aliweke kidogo, tutatoa dakika 10 kabla ya kumaliza kuuliza masala katika topic kama hizi. Na ndio sababu ikapelekea hata mimi ni change mwelekeo wangu kutokana na masala yanapokuja kwa eneo kama hili la kuweza. Kwa nini hapa anatakiwa atoe chakula kilichozoeleka katika ule mji, asitoe kwa sababu yeye ana uwezo akatoa chakula ambacho anachotaka yeye, iendane na ule mji kinapendwa nini. Ingawa wenyewe mara nyingi unasema kwamba tabia ya mchele haumtupi mtu, kwa hiyo unaweza ukatoa huo, lakini uangalie kile chakula ambacho ule mji unaendana nao. Kuna watu hawawezi kuwa sembe kwenda nyanda za juu huko, kuna watu hawawezi kuwa ngano, Arabuni sana matumizi yao ni ngano. Kwa hiyo ndio utoe kibaba kimoja tu. Tazama dini ilivyokuwa nyepesi, haijakukalifisha utoe kingi. Na unampa nani? Yukhriju likulli yawmin, anatoa kwa kila siku ile ambayo hajafunga. Wa yusuf ila wahidin min alfuqarai wal masakin, na inatolewa kwa mmoja watu mafakiri au watu maskini. Hii ndio ilivyokuja katika masala mazima ya kuhusu uweza. Sasa mara nyingine katika huku kuwa kuna uweza wa kufunga, kuna wakati inakuja mtu anashindwa kufunga mpaka umauti unampata. Yaani kuna mtu anakuwa hawezi kufunga, maradhi yake alitarajia labda yatakuwa mepesi ili aje kufunga, lakini imeenda kwa bahati mbaya ya maradhi yamemchukua. Sasa hapa yanakuja maswali kwamba afungiwe yule maiti kutokana kwamba yeye amekuwa katika saumu mwezi ndani ya Ramadhani, au asifungiwe yule maiti. Masala kama ifuatavyo. Anasema kwamba Sheikh hapa, man aftara li maradhi, mtu yote aliyofungua kwa ajili ya maradhi au safari au nahwima au mfano huo, min al-a'dhar al-mubiha lil-fitr, katika nyudhuru ambazo zinaruhusu mtu kufungua. Thumma istamarra udhruhu, kisha ukaendelea udhuru wake, hata mata, mpaka akafa, hata mata, mpaka akafa. Faqad dhahaba kafatu ahli ilmi, wameenda wote, yani wameelewana wote watu wa kiilmu, mtu kama huyu, ila annahu, kwamba la yajibu alayhi shay'un, haihitajiki kitu chochote. Elewana vizuri hapo, la yajibu alayhi shay'un. Kwa sababu gani? Udhuru wake umeendelea mpaka amekufa katika ule Ramadhani, amepata maradhi au amepata udhuru wowote ambao kisheria kumfungulisha safari, mfano anaruhusiwa kula kwa safari, lakini kwenye safari amekatokea ajali au tatizo ndo akafa kule. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa vipi? Jumhuri Ulama ahlul ilmi wote wamesema kwamba huyu mtu la alayhi shay'un, hana kitu chochote. Na hiyo kutokana na hadithi ambayo ilipokelewa na Imam Muslim na wengineo kwamba Mtume akatuambia, idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Mtume sawa sawa na kukuamrisheni jambo lolote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi lifanyeni kwa kadri vile mnavyoweza. Wa idha nahaitukum an shay'in fad'uhu, na kukatazeni na kitu chochote basi kiacheni hicho kitu mara moja, wala msikikimbilie. Sasa maulama anasema pale tulipoambiwa kwamba mastata'tum, kwamba tekelezeni kwa kadri ambayo mnaweza. Huyu mtu ambaye alikuwa amepata maradhi au aliyosafiri, lam yastati, hakuweza kufunga, kwa hiyo hatakiwi kitu chochote juu yake, wala haitaji yeye afunge. Ama intamakana sasa min alqada, ikiwa amejaliwa sasa ule udhuru, maradhi yamepona, safari imefika kwake, tamakana, amejaliwa sasa, amemakinika min alqada, kutokana na kulipa, bi anzala udhruhu, kuondoka udhuru wake, watamakana min as-siyam falam yasum, alikuwa na uwezo wa kufunga lakini hakufunga, hata mata, mpaka huyu mtu sasa akafa, mpaka huyu mtu akafa. Tunafanyaje hapo? Faqad ikhtalafa ahlul ilmi fi hukmi. Sasa hapa ndio lazima tufahamu uzuri kwamba waulama hapa wametofautiana. Ikiwa mtu ule udhuru wake uliisha, ameshapata chance ya kufunga lakini amedelay kidogo, hakuweza kufunga, kisha akafa baada ya muda, hapa ndio maulama wakawa wamepishana kwamba je, afunge au asifunge, afungiwe au asifungiwe, atolewe kibaba au asitolewe kibaba, jambo gani la kufanya? Hapa ndio maulama kutokana na riwaya mbalimbali wanatueleza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Imam Shafi'i dhahaba ilayhi, na ndio madhhabu alqadim wa huwa al-asah wal-muftabi, na ni madhhabu ya Imam Shafi'i na madhhabu al-jadid na madhhabu al-qadim. Kwa wale watu ambao wanaosoma wanajua kitu hicho. Hii kauli ambayo iliyochukuliwa ni madhhabu al-qadim na ndio sahihi na ndio inatolewa fatwa kwamba vipi, annahu yasumu anhu waliyuhu, huyu mtu atafungiwa na jamaa zake, wale family. Huyu mtu ambaye aliweza udhuru maisha maradhi, lakini hajafunga, ukampata mauti, safari amefika lakini hakufunga, ukampata moto, huyu familia yake lazima imfungie, otherwise atakuwa anapata tabu kule kaburini, atakuwa anateseka kwa sababu ya kule kuzembea kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni mukallafuna, unapotakiwa tu lazima ufunge. Lianna ibadatu tajibu biifsadiha, kwa sababu hii kufunga ni ibada inapasa lazima inapokuwa pale imeharibika kutoa alkafara. Fajaza an yuqda anhu baada almauti kalhajj, akachukua mfano kama huo kwamba imefaa ni katika ibada ambayo ina lazima utekeleze, na kama mfano umeshindwa kutekeleza unatakiwa utoe kafara. Sasa haya yote mawili yameshindikana kufanya wakati wewe, wakati kipindi kile ulikuwa huna maradhi ya kufanya utoe kibaba, ulikuwa unatarajia kufunga, lakini ukapata nafasi ukadelay hukufunga. Kwa hiyo hapa inatakiwa lazima ufungiwe, ilipwe, kama vile katika masala yalivyokuwa katika ibada ya hija, mtu akiwa ametamakiniwa kwenda kuhiji alafu akadharau au akachukua muda hatakwenda sababu kijana akafa, hija kwake ni wajibu, zile mali zake haziwezi kutumika, lazima kwanza akahijiwe, kisha ndo hata hao warithi waanze kugaiwa hizo mali zao. Hii ni utaratibu wa kifiqhi maarufu sana unaoelezwa. Haya, Imamu Shafi'i na wenzio wamepita njia hii kwa hadithi gani? Kwa hadithi ambayo ilipokea Imamu Bukhari na wengineo kwamba Mtume sasa anasema man mata alayhi siyam sama anhu waliyuhu, yoyote aliyokufa na ana deni la kufunga, basi watafunga kwa niaba yake jamaa zake, watafunga kwa niaba zake jamaa zake. Wa bihadha qala jamaatu min as-salaf, na hivi wamesema wengi katika wanachuoni wema waliotangulia. Sasa walii ni nani? Walii ni kul qarib, walii ni kila jamaa wa karibu. Kuna jamaa wale wa mbali na kuna jamaa wa karibu. Maulama wanabainisha jamaa wa Karibu ni wale ambao jamaa wanaokuwa ni mawalii lazima kwenye kuoza, kuozesha, majamaa mawalii wa lazima katika kuswali salatu janaza. Kwa mfano akiwa baba, mtoto, akiwa ami, mpaka kuendelea huko juu, akiwa babu, wajukuu katika familia ya wilaya ambao ni watu wa kiume. Lakini kwenye kufunga imeingia mpaka kwa wanawake pia, kwamba sio lazima kuangalia wilaya tu, wale ndugu wa karibu, mtoto wa kike, mke, dada na wengineo ambao wale wa karibu. Alafu kuna wale ndugu wa mbali, labda mtoto wa kazi na nini, yani jamaa kifamilia, watoto wa mjomba, wale ambao sio lazima sana kufanya jambo hilo. Wanaohitajika kufanya ni wale familia yake. Lakini sheria pia imeruhusu ikiwa mtu baki kabisa sio jamaa, mtu baki kabisa, imeruhusu pia kufunga kwa idhini ya nani? Ya wale wenye muhusika wao. Hatakiwa atafunga yule mtu pasina kwa bwana, mimi rafiki yangu sana bwana Khatib, lazima bwana alikuwa anaumwa, alienda ameacha somo moja au mbili, acha nimfungie, pasina kuchukua idhini kwa mali wake. Hapo itakuwa haina chochote, utakuwa wewe tu umepata kujitabisha, lakini kwa kuwa umefanya jambo la kheri utapata thawabu zako wewe, lakini kwa yule mwenyekiti haiwezi ikamfalia kitu chochote. Na hadithi walioitumia kwamba kufunga asaba kama ilivyokuja kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, alikuja mwanamke ambaye hadithi anaitoa Imam Muslim katika sahihi yake, alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, inna ummi matat. Hakika ndio maana nikasema kwamba mpaka wanawake pia inaingia kwenye upande wa somo, au mambo mengine wanaosoma ni wanaume. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna ummi, hakika mama yangu, matat wa alaiha saum, amekufa mama yangu na ana deni la somo la nadhri, ambayo la nadhri, fa afa asuma anha, je, naruhusiwa kumfungia yeye? Huyu mama alikufa alikuwa ametia nadhiri. Unajua kama nadhiri ukitia ni wajibu kufunga, yani ni lazima. Ukishatia jambo umejiwekea nadhiri kwamba mimi nitafanya, basi lazima ufanye. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Hii ndio hali ya wacha Mungu wenye kumhofia Mungu, wanatekeleza nadhiri zao. Kwa ukishaweka nadhiri, maana ni faradhi, lazima uitekeleze. Nadhiri vipi? Allah akiniruzuku kadha nitafanya jambo fulani, akinijalia kadha nitafanya kadha, Mungu akimwafu mgonjwa wangu nitatoa sadaka kadha, au nitafunga. Sasa katika zile nadhiri zake aliweka nadhiri ya kufunga yule mama. Kwa hiyo alipokufa na hajajaliwa kutekeleza, huyu binti akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza, je, nifunge? Kala Mtume akampa majawabu ya kilojiki ya kiasi, apime mwenyewe. Akamwambiaje? Qala sallallahu alaihi wasallam, araaiti, je, unaonaje? Lau kana ala ummiki, juu ya mama yako dainun, faqadaitihi akana yuaddi dhalika anha, je, unaonaje ingekuwa mama yako ana deni sehemu yoyote ile, afu wewe ukalilipa, unahisi kwamba utakuwa umetekeleza jambo la kulipa deni? Qalat na'am, yule mama akasema ndiyo. Qala fasumi an ummiki, basi funga kwa ajili ya mama yako. Hapo maulama wakaona kwamba mtu atakapokufa alijaliwa kufunga, lakini hakufunga kutokana na ule udhuru wake uliisha, alafu akadelay tu mauti akampata, anatakiwa afungiwe na jamaa zake. Haya, upande wa pili sasa, upande wa pili ambao ni madhhabu ya Imam Abu Hanifa na Malik, baadhi yao rahimahumullah, wao wanasema akifa mtu kama huyo hafungiwi na jamaa zake, hafungiwi na jamaa zake, wala yajuzu an yusama anhu, wala yajuzu kufungiwa na jamaa zake. Anatakiwa afanyiwe nini? Atolewe kibaba. Ushahidi wao wakachukua kwamba aya ya Qur'an, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, hakuna mwanadamu yote atakalipata isipokuwa lile alilotekeleza yeye mwenyewe, aliyoenda mbio yeye mwenyewe. Wakachukua ushahidi kama huo Na wakachukua hadithi ya Imam Malik fil Muwatta ambayo Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, mtoto Sayyidina Umar ambaye ni Abdullah, hal yasumu ahadun an ahadin, je, anaweza kufunga mtu kumfungia mtu mwingine? Au yusalli ahadun an ahadin, au anaweza akaswali mtu kumswalia mtu mwingine? Alikuwa akitoa fatwa kwamba la yasumu ahadun an ahadin wala yusalli ahadun an ahadin. Zada Baihaqi katika hii riwaya, Imam Baihaqi katika Sunan al-Kubra amechukua ziada, amepata ziada hii riwaya ambayo ya Abdullah bin Umar kwa kusema walakin tasaddaqu anhu min malihi lisawm likulli yawmin miskina, lakini toeni tasaddaqu, toeni sadaka kwa maana ya kusudia kumfanyia badali min malihi, katika mali yake, kwa ajili ya nini? Lisawmu likulli yawmin miskina, kwa ile somo ambayo iliyopita kila siku kumpa maskini mmoja. Kuna riwaya nyingine ambayo wameitumia wao ambayo imepokewa na Imam Baihaqi pia katika hiyo Sunan Kubra, kwamba walamma jaa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu suila an rajul mata alayhi siyamu shahr Ramadan wa alayhi nadhru siyam shahr akhar, afanye nini? Watu walikwenda kwa Abdullah bin Abbas pia kumuuliza kwamba kuna mtu amekufa ana saumu ya Ramadhani na kuna mtu amekufa ana saumu ya nadhri, alinadhiria saumu, afanyeje? Ibn Abbas akasema yut'im 60 miskina, atalisha maskini 60. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mambo hayo mawili, ana saumu ya Ramadhani na pia anafanya nini? Ana nadhri. Inaonyesha kwamba ukiwa una saumu tu na una nadhri tu, utawalisha hawa maskini 30 30. Hiyo ndio ilivyo. Kisha katika riwaya nyingine yutim anhu makana kulli yawmin miskina, katika riwaya nyingine kwamba atalisha kwa kila siku moja maskini huyo mmoja, wayasumu anhu waliyuhu linadhrihi, ama kwenye nadhri, kwa sababu ni siku hiyo moja, akasema kwamba atafunga walii wake au watu wake wa karibu kutokana na saumu ya nadhri. Hivi ndio masala yalivyo ya kutokana mtu amekufa ameacha saumu kutokana na udhuru aliokuwa nao mwanzo, ule udhuru ulimpata ukaondoka, lakini hakutekeleza kufunga, akapata umauti. Hapa natakiwa hali zake ndio kama hizi. Kauli yenye nguvu kwamba huyu mtu anafungiwa kwa sababu ifanyike ibada ile ile aina yake iliyofanyika. Kauli nyingine ikiwa kwamba labda imetokana na ugumu ndio ataweza kutolewa kibaba. Hivi ndio masala ilivyo. Ama yule ambaye alikuwa na udhuru wa maradhi au safari akafa moja kwa moja bila kupata chance kidogo, huyu mtu la alayhi shay, hana kitu juu yake. Nataraji hapo inshallah kwa uchache masala yatakuwa yameeleweka kwamba mtu akiwa anadaiwa kwa kutokana na kufa kwake, hali ni hizo mbili, kwa mawali wake wamfungie, ndio kauli ni nguvu. Wakiwa hawajaweza basi watoe kibaba. Kuna wengine kufunga tena Ramadhani ni mtihani. Sasa ikishamaliza hapo kaambia bwana baba yenu ana 15, anasemaje? Inakuwa tena ni mtihani. Na ndio maana tukafaradhishiwa hii somo walau watu wahisi nini mtu kana njaa, tuonane huruma sisi kwa sisi. Sasa kuna watu wamejaliwa riziki, alhamdulillah, hawezi kukaa hivi hivi bila ya kula. Kwa hiyo ikiwa hali kama hiyo, sasa atatumia kauli ya pili. Uislamu ni mwepesi, hauna tena kuja na vishindo, lazima lazima ikubalike ikubalike. Maana kuna wale mamufti wa vijiweni wale ukikumbana nao unajua umeumia lazima, kwa sababu hajui anachokizungumza. Basi umemsikia tu shekhe kashashika ni hivyo, haiwezekani, watu wanaitana majina mabaya, wewe kafiri, umeshatoka katika Uislamu. Hapana, sheria ni nyepesi na dini yetu ni nyepesi. Sasa tunatoa hizo dakika 10, masala yatakaulizwa ni matatu, na uzuri tunapendelea yaulizwe ndani ya mada, ndio itakuwa uzuri kuliko kuulizwa nje ya mada, tukarefusha mjadala na wakati hautoshelezi, kwa sababu watu wanarejea sehemu zao. Watu wenye maswali wanakaribishwa kwa dakika 10. Naam, alafu inaonekana ameanza kunyosha kule. Salamu alaykum.
Kipindi hicho cha masahaba.
Masala anatakiwa atolewe mtu ambaye ameshindwa kufunga kibaba. Zamani ya masahaba walikuwa wakitumia vibaba, tena walikuwa wakitumia kibaba muddi nabii sallallahu alaihi wasallam, kibaba cha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakina mashaka manake, sio kama vile vyetu sisi kina bonda bonda chini. Hata zile pishi ukienda mikoani mikoani vipimo inatumika bado, watu wanapima kwa zile pishi, yani ukiwa utakuta inafanywa fanywa mipango ile pishi yenyewe. Na hii ndio wailul lil mutaffifin. Hii wale wao watu wanapunguza punguza mizani. Ala kulli hali. Sasa kwa wakati wetu vipimo vimebadilika, kuna mambo ya mizani. Je, tunachukulia kipimo kipi katika vipimo vya mizani? Taban kibaba kwa kipimo chetu cha sasa cha mizani ni kilo 1 kasorobo, yani gramu 750, kwa sababu kilo moja ni gramu 1000. Kwa hiyo 750 ndio inakuwa ni kibaba kimoja. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiwa una dharura kama hiyo imekutokea, basi unatakiwa utoe kwa kila siku kibaba yani kilo 1 kasorobo. Mazada kwa hisabi, na ilozidi Mungu anaipatiliza kuhesabu. Ukiweza kutoa moja zaidi, alhamdulillah. Imeuzungumzwa hivi kwa sababu mtu asibaki na dhima siku ya Kiyama. Ndio Mwenyezi Mungu atokeze sheria katika sura wepesi sana, kila mmoja atekeleze katika sura aliyoitaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lakini kama una uwezo hata ukatoa 3, ukatoa 4, ukatoa 5, inakuwa wepesi zaidi, umefanya jambo kwa ihsana, kwa wema zaidi. Lakini mahesabu ni kilo 1 kasorobo, ndiyo kwa kipimo chetu cha sasa hivi inakuwa ni kibaba. Allahu Ta'ala a'lam. Naam, swali kwa mtu wa pili. Naam.
Sheikh, mimi naomba kuuliza kitu kimoja nitaka kujua. Wallahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa uhai wake aliswali Ramadhani ngapi? Tunataka kujua wakati wa uhai wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali Ramadhani ngapi mpaka wakati wa mauti wake? Nataka tujue.
Mashallah. Tulitoa tambihi kwanza mwanzo kabisa kwamba tunaomba maswali ya ndani ya mada, lakini kwa kuwa limening'inia kwenye mada, maanake sio katika mada, ila limening'inia kwa sababu tuko ndani ya somo, tunazungumzia masuala ya kutekeleza somo, basi tutamjibu kwa haraka haraka. Mtume SAW amejaliwa kufunga Ramadhani 9 na zote hizo amezipata siku 29 isipokuwa moja ameipata 30. Yani maana ile miezi siku moja mpaka 31 imekamilisha hizo zingine zibaki ilifunga mpaka moja mpaka 29 ukampata umauti. Kwa sababu kama unavyojua fardhi ya saumu ilifaradhishwa mwaka wa pili mwezi wa Shaaban ilifaradhishwa saumu. Kwa hiyo Mtume SAW kuanzia hapo alijaliwa kufunga Ramadhani miaka 9. Katika miaka hiyo alijaliwa kufunga siku 29 29, isipokuwa moja alifunga siku 30. Swali la mwisho, Allahu ta'ala a'lam. Swali la mwisho kwa mtu wa mwisho. Naanza kuonyesha swali au ishajibika? Liko sawa na bwana. Naam.
Asalamu alaykum.
Wasalamu.
Kisha alikuwa anauliza hapo katika Imamu Shafi kwamba mtu ambaye alikuwa anataka afungiwe, alafu huku ukija kwa Imamu Maliki anasema sio lazima kuufungia.
Naam. Naam.
Sasa mimi nauliza katika hayo mambo mawili, lipi kidogo ambalo ndio ukilifanya inakuwa ni sahihi?
Naam. Tayib. Al-akhi anauliza kwamba tumeeleza kwamba katika mambo ya kufungiwa mtu aliyokufa ambaye alipata nafasi ya kufunga lakini alidelay kidogo, kwa hiyo anatakiwa afanyiwe hukumu ya kufungiwa na kutolewa kibaba. Sasa maulama wamepishana, je, ni lipi la kulifuata zuri bora zaidi, yani anaulizia bora zaidi ni upi? Ima jamaa wamfungie au jamaa wamtolee kibaba? Kutokana na wote ni maulama, ulama muslimin mu'tamad, sisi tunaabudu kwa juhudi zao wao, sababu wao ndio wamezifahamu Qur'an vizuri, wamefahamu hadithi ya Mtume sallam, wakatuwekea ni masala kutokana na ufahamu aliowajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So tunawafuata wao na wengineo katika maulama.
Watu wa kiilmu, maana kwamba ni hao wanne na wengineo waliokuwa wengi wamesema kwamba kutokana na riwaya iliyosihi, yasumu anhu waliyuhu, atamfungia mtu jamaa yake yule aliofiliwa. Hivi ndio inavyotakiwa, ndio aula na bora. Inapotokea sasa kwamba hakuna uwezekano wa kufanya hilo, ndio tunakwenda kwenye daraja ya pili. Daraja ya kwanza ni mtu kufungiwa, tunaenda kwenye daraja ya kupishana fikra na rai ya wanachuoni katika dini ni sehemu ya kupata sisi huruma, tunahurumiwa na Mwenyezi Mungu, kwa mara nyingine inakuwa una situation ngumu sana, kwa hiyo ukimfuata yule mwanachuoni inakuwa wepesi. Naweza kupa mfano mwingine, situation ambayo ilikuwa ngumu, wale waendao hija kule, ukitia udhu wa Imam Shafi sidhani kama utakamilisha tawafu mbili, mara nyingine inakuwa taabu, maana unaweza ukatembea mkagusana, yani viminyano kule, ukagusana mtu na mwanamke, siko tunaona kugusana tu, mjarada kugusana, udhu hakuna. Kwa hiyo maulama wakasema kutokana na Imam Malik mwenzio kina Abi Hanifa, wao kumgusa tu mwanamke tu haitengui mpaka umtamani. Ukimtamani ndio masala yatakuwa yameenda vingine. Kwa hiyo tunachukua udhu kupitia yeye Imam Malik, inatusaidia sehemu ile. Hata tukasema kwa sababu mimi ndio Shafi'i imechukua tena basi, la, au maulama wote wanne sisi tunafaa kuwafuata, isipokuwa imekatazwa talfiq. Talfiq maana ya kuchezea, unatafuta zile opportunities zile kwamba hapa kuna kijiwepesi, hapa ndo nagonga mimi, hapa kuna wepesi. Hii imekatazwa kwa sababu talabu bidini, wewe utakuwa unachezea nini? Unachezea dini, lakini stick na mfumo mmoja. Inapotokezea emergency umeruhusiwa kufuata sehemu nyingine. Pia kama somo hii tutakuja kueleza inshallah darasa lifuatalo, kulaza nia, mambo ya nia kwetu sisi kwa Imam Shafi kila siku unataka utie nia, lakini Imam Maliki unataka utie mara moja tu, ile siku ya kwanza tu basi, ukishatele imetosha. Kwa hiyo hamna tena nawai tu somo ghadan somo, ile inakuwa tena haipo kwa Imam kama yule. Sasa ni nini? Ni maulama hao wote ni wetu, tuwafuate, lakini wanataka ushike mfumo mmoja. Allahu taala a'lam. Kwa hiyo bwana, ilikuwa daraja ya kwanza ni kufungiwa, daraja ya pili ni kutolewa kibaba. Na maulama wa sasa hivi, yani masa muasirini, sababu maulama sasa hivi umeona, basi kutoa kibaba ni bora, kwa sababu watu wengi sina asa, sina debit, sina nini, basi wewe kutolewa kibaba ni aula. Allahu taala a'lam. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie inshallah ukumbusho kama huu utupe nguvu katika ibada zetu, na atujalie tu miongoni wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna bima yanfa'una warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahma, rabbi zidna 'ilman warzuqna fahma. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. سبحان